Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah!
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Yaani anaenda akirudi rudi. Hizo items. Been more bana. Anaenda akashikwa. Ashikwa naende for well. Anyway. Yeah, so guys, msishangae na ngoja nini. I'm waiting for. Ebu mulika kuona kama tutamuona. Ndio huyu anakuja. Ebu mo. Iko sawa. Hai, amekawia bana. Wewe mzee. Allow me call you mzee. Hai bana umekaa.
Very heavy traffic. How are you?
Hai umekaa bana. Niko poa. Yeah.
Ah, pole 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 pole, nimekawia.
Aha.
Naona you are documenting everything vile tulikubaliana.
Hivyo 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 hivyo.
Wako umekuaje lakini umekuwa salama?
Imekuwa poa? Yeah, lakini kwanza bwana, unajua hata nimeshangaa what is going on.
Ah, pole pole pole, najua nimekaa, nilikwambia tu itachukua dakika 2.
Hai. Hey, my friend umekaa.
Hey, hata nilikuwa nahofia nitakuja nikupate umerudi, sababu saa hizi unajua ni very sensitive.
Hapana, siwezi enda, siwezi. Siwezi enda cause what you are saying is urgent.
Eh.
Nilikuwa nataka kwanza tutoke hiyo area.
Mm.
Hai bana, heri hivyo nimekula kwanza.
Oh, umeshiba? Eh, mimi na mimi nimekaa hapo ndani.
Eh, bana.
Njaa imenipiga mpaka na najua hao hata kama ni marafiki wengine hawezi kuletea kitu, wanasema wewe ndio tuletee hiyo chakula.
Hai, umekaa bana.
Yeah, sasa hatutakaa mahali ama tuongee tu tukiendelea tembea.
Ah. Mhm. Tunaweza ongea tu tukienda.
Yeah, sasa venye nilikuwa nimekuambia, apart from ile OB yenye tulipata, lazima ningemake a follow up plus niende nisikie kama wao watu wanaweza kuwa na anything yenye maybe wataweza nisaidia nayo itusaidie kwa hii situation.
Aha. Mhm. Okay. Oh, nimekupea mic kweli?
Bado
Sorry, inaweza kuwa unaongea vitu zenye hazisikiki.
Yo, yeah, nipe ndio at least umenifurahisha kwanza, nimeona umekuja director.
Mm. Mm. Yeah.
Nakumbuka tukipromise family ati itarekodi kila kitu itakuwa documented.
Yeah.
That is good. Na mmefanya vizuri, mmekuwa distance cause wale watu hawapendi hii maneno unajua.
Yeah. Ah.
Yeah, sasa na kwani wajulikana na watu wengi aje?
Jali.
Okay.
Aha.
Sasa imekuwa hivi eh.
Mhm.
Hata hujaniuliza bahasha ni ya nini.
No, I was coming there. I was coming there.
Sawa.
Okay.
Wacha, okay, wacha nikuelezee.
What has incurred, by the way? Because niliacha ukienda kupeana report. What is?
Unajua imekuwa last time venye nimeenda nilienda just writing an OB.
Give me everything.
Na OB usually ikiandikwa lazima iandikwe for what reason.
Yeah. Lazima upeane step.
So cause hakukuwa na time, tulikuwa tunaondoka, unakumbuka. So hakukuwa na time ya much explanation cause ule mwenye alikuwa pale kwa desk hakuwa anaelewa nini najaribu kusema, ilibidi ameandika under impersonation.
Okay.
Unaona, kwa sababu ni category anything, kila kitu inakuanga under category ya any crime, eh?
Okay.
So nikasema I'll come na tutalainisha kila kitu. So nimeenda nikaambia it is a look alike. Kaambia there is a look alike na huyu look alike sijui mbona ameamua ku it's like anachafua jina.
Oh, mwambie kuna Oh.
Unaona, nimesema ni kama anachafua, kuna mtu anafanana na wewe na anachafua jina, na nimetake upon myself ku follow up. Okay, I have connections kule, so they not have hawajasema ati
Hawajakuuliza kama ni plastic surgery amefanya ama ni nini?
first nimewambia ni look alike, na the moment najaribu kuexplain kila kitu wakaanza kuniambia, yani unataka kutuambia umekuja kuripoti majini kwa polisi? Sisemi polisi si watu spiritual, lakini kwa their line of duty huwa wana deal na evidence, na mara nyingi until wapruvie waone ndio hii, watasema hiyo ni story, hiyo ni nini. Lakini nikajaribu kuileta vizuri, nikawaambia okay, mnaweza sema ni majini, but mimi sijui. In order for them to investigate you have to tell them like that, eh? Nikawaambia this person is a lookalike and at the moment hatujui what is happening. Anaweza enda ama onekane ama amefanya kitu na ameharibu jina.
But usingewambia ni mtu umeona, ni mtu umeona.
Si ndo nimesema unaona, nikiwaambia ni look alike, nimeona huyo mtu, nimeona huyo mtu na ndio reason nilireport cause in case anything happen.
Unajua unajua the OB time, unajua mimi ilibidi nimetoka ndani.
So It is understandable. That's why nilikusimamia ku deal nayo, unaona.
Yeah, juu sasa hapo kwa kuandika statement mimi hata nilishindwa nitaandika nini. It's like I'm reporting myself.
The statement was like this.
Hey,
I met personally cause lazima ikuwe na story. Unakumbuka venye nilikwambia nilipatana na clone, akanitusi, akafanya nini na akataka kunipiga, right?
Sasa ningewekewa tu maji pale.
Hapo yes, it's okay. Nikasema nikapatana na clone, alikuwa violent, alinitusi na alitaka kunipiga. Remember, you can exactly for evidence purpose only ile part alikuwa anahitaji, sionyesha kila kitu.
Ukaonyesha the videos? Okay. Yeah, definitely.
Only ile part alikuwa anahitaji. So one, walisema if the person alini abuse or clearly kwa alini abuse maybe kimdomo tu but hakunishika, so there was no assault.
Yeah. Okay.
But my point was this: in case I'm reporting this ndo any other time mtu mwingine amefanyiwa kule iweze ni maji kwanza.
Sasa niweke maji. Hai. Sio nifanyie hivyo lakini nataka reels kwanza. Ni floor iko chini. Hiyo floor yako ndio iko chini ama ni wewe mfupi?
Zote mbili. Floor iko chini na wewe pia
Ama ni mimi mrefu zaidi. Mimi ndo nimerefuka zaidi. Shika kifuniko kidogo.
The
Hey. Ndio tumetoshana sasa ukiwa umekanyaga hapa.
Hapo amesikia, si ungempatia hata kifuniko pia kunini.
Eh, Haris. Hai.
Sorry.
Haijafika.
Ah, haya.
Uko chap chap.
Mimi nasema sorry pia unasema sorry.
Tunarushie.
Ah, okay. Ehe.
Sinite. Sinolite.
Oh, mara Nyingi mimi huwa nakunywa tu zote.
Unajaza kibuyu. Unachukua ready refill.
Kwa sawa ama nikuweke?
Oh, mimi? Oh, hiyo naye ni bonus ama vipi?
Ni ya kukaribisha wageni.
Nimeshukuru.
Haya.
Pochi ya?
Mapenzi kochokocho. Mapema mapema.
Ah, yeah, hiyo mambo gani umeanza ndugu yangu?
Umekaribishwa vizuri. Ona hii ni kampuni ya maji. Water in wholesale. Hata nikiwa na roli inakuja tu inajazwa.
Ah, hii jazi inajaza ile iko pale ile side.
Ya roli inajazwa huko.
Kariuki, Rosaline, eh?
Eh.
Okay.
Sasa kama karoli kamoja kanabebanga lita ngapi? 10,000.
Kuna ya 5000, kuna ya 10,000.
Sasa ya 10,000 mnajaza na ngapi?
Tunajaza, kuna ya 1000 na kuna ya 11.
11?
1100.
Roli mzima.
Asante. Lori mzima ni?
Maji iko na faida.
Ya 10,000.
Oh. Eh, maji na faida ni
Kwa hivyo hizi vibuyu ndogo ndogo ndo ziko na pesa.
Eh, hii side.
Eh, kweli. Ah, sawa, shukran.
Haya, umesema asante haya. Okay.
So my friend, you mean lori mzima ya 10,000 nitajaziwa with only 1000 maji. Wow.
Lakini Unajua maji si kama chakula.
Maji water. It's clean water.
Unaweza kaa bila chakula lakini huwezi kaa bila maji for some duration of time. Unasikia wakisema maji ni uhai, wasemangi chakula.
Maji ni uhai, you cannot live without.
Sasa unaona kama mtu amechukua, mtu mmoja anaweza chukua hizo kama tano leo. Lori inaweza jaza hiyo ya 1000 mara kama ngapi kwa wiki? Mara kadhaa, kwa sababu inapeleka kwingi. Yeah, nilikuwa nataka toke hapo kidogo ndo tuendelee. Sasa show them the video yenye nilikuwa na kuexplainia how nilipatana na yeye, what happened. So questions zenye kawaida wanaulizanga ni kulikuwa na assault, uliona any weapon, kulifanyika nini nini, hizo ni kawaida.
Okay.
'Cause wanataka kujua exactly mbona una report this. Uzuri ni ati ukienda hata uripoti useme kuna mtu amechukua jina yako na ameanza kuchafua hiyo jina yako, usually pia hiyo ina qualify kukua case.
Okay.
Imekuwa tough. Imekuwa tough, but kitu nzuri ni hii. Kuenda kuandikisha hii kitu is part of pia documenting just in case tulikuwa tunasema. So nimeonyesha video, nikamwambia ndio hii. So wakataka kujua, umetuonyesha the person, umetuonyesha everything, but hii kenye inatendeka hii si tunaona ni kama story yako ya majini ama ni nini? Unajaribu kutuonyesha nini? Nikawaelezea. Kuna mmoja alikuwa friendly, si wote.
Yeah.
Na mmoja alikuwa friendly na akanipa listening ear. Akasema, "Since umekuja hivi na umekuja na agency na unakaa ni kama hii kitu inakusumbua, wacha nikusikize." So hatukuwa mbali na huyu mwenye nilikuwa naelezea, mwenzake alikuja, walikuwa wawili au wengine like four, au wakaendelea na story yao. Unaona? So wakaacha huyu, hao wawili wanisikize. Nikaexplainia, nikawaambia, huyu look alike, mimi mwenyewe sielewi. Wakauliza, inaweza kuwa huyu rafiki yako ama huyu ndugu yako ako na twin? Nikamwambia, ndo nimekuja kusema beforehand. Sasa ndio niwaachie kazi yenu.
But sasa, na the guy mwenye aliniuliza maswali, unakumbuka the time, okay, ukipewa OB, eh? Ukipewa OB. The guy ameniuliza tu vizuri, si ndio? And I was clear. The guy mwenye ananifuata mimi ama mwenye ananiharibia jina, we are not related. And it is unfortunate that ni mtu inaonekana tunafanana.
The same resemblance. Na ukawaonyesha video.
Tukaonyesha video, but Unajua watu wanakuwa hivi, wanasema aje before, kwa sababu wanasema video ndio tunaweza ona, lakini before video unaonanga usually hata ukienda uambie niko na evidence hapa, niko na wanakwambia kwa ngojea kwanza.
Sasa tena walienda kukuuliza.
Hiyo ya yenye unataka kuonyesha wanaweka kando, kwa sababu kitu muhimu kwanza ni yenye unasema. Kwa sababu hii inaweza pigwa vita huko wakienda kwa koti. Mtu anaweza sema, "Ah, hiyo video hatuamini." Sasa unaona kwanza wakusikize ndo video.
Uonyeshe.
Sasa walikuwa wanasema inaweza kuwa ati labda wazazi, kuna mzazi alicheza vikali.
Wacha.
Lakini nikamwambia hata ndio tu inatokea nafanana, lazima ikuwe wazazi wale wale tu. Hivyo ndo amesema. Nikamwambia hapana, sidhani kuna mzazi alicheza videadly, kwa sababu kama tu inatatoka moja amefanana, lazima ikuwe wazazi ni wale wale tu. Sasa hii ni kitu after kuonyesha everything.
Video.
They went ahead, this is their work. They went ahead and printed two distinct or rather separate people, but wenye wanakaa kutoka from the video nimeonyesha. Wali take upon themselves. So ni vizuri ni kuna mtu mwingine hapa isipokuwa sisi.
Kuja.
I'll show you what they printed. This.
Yeah, this is me.
No, that is you, eh?
Yes, mom. Yeah, this is me.
Yeah, that is the work.
How see this now? This is not me now. This one now. This one now is not me.
Now see. You clearly see the clown now.
Yeah.
So yeah, wakasema watanini, they'll make it an official because hii wameifanyia kazi sahi. They are yet to make it an official thing because wanagojea. Ameniambia they are getting in maybe 24 hours. After something like 24 hours, yeah. Ameniambia within 24 hours wataniitia ingine an official. Hiyo ya nini imecapture hiyo vizuri sana. 'Cause nilikuwa nataka kuonyesha na hao wenyewe waone. So that ikuwe proof. Na apart from hiyo, actually printing this will take time, eh?
Yeah.
Ime take time sana. So I'll hold on to this.
Kajua Kasianguke tukiwa huko.
Oh, okay. I'll hold on. Yeah. So kuna kitu nyingine. Wale wenye walikuwa wamesoma, nimekwambia kuna wenye walinishughulikia wawili, wanne walikuwa kando wanaongea. Na nashangaa mbona because usually I think walikuwa comfortable nikiwa pale, because usually wanakuwa so secretive and confidential. Wakaniambia this, there is a case.
Wakakwambia ama ukasikia?
Nikasikia. Nikasikia there is a case. Hii ni kama, even though sipendangi kueavesdrop, nikasikia there is a case, and this case ndo case yenye inawashangaza, cause wanasema, so nikiwa pale, nakumbuka nilikuambia wale watu wawili wanashughulikia, na the four, they were talking. Na since curiosity, wanasema sometimes kills the cat. I was curious. Remember, from the way they were talking, it made me curious. Kujaribu najaribu kulistening, nikaona ni kama wangegundua najaribu kusikiza mambo yao. So they moved. Tukiendelea na the other, ule mwenye alikuwa anashughulikia, nikamuuliza, kwa sababu obviously lazima akuwe aware, yeye anajua it's a police station. Nikamuuliza, nasikia kidogo potea, sijui nini, sijasikia vizuri, nini inaendelea? Akaniambia, "Kwani pia wewe unapenda umbea?" Nikamwambia, "Si umbea, madam, si umbea. Pole kama ni." Akaniambia, anyway, kwa sababu uko hapa na nini, akaniambia there is a case, there is a lady mwenye alipotea. Inasemekana huyu lady alipotea usiku, Alikuwa kwa club fulani na venye alitoka akakataa hapo, akaniambia, anyway, it's not on my point to discuss anything that is ongoing. Ni yako imetoka, tumekumalizia, tutakuita kesho. Unaona, hata nilishangaa until hapo aliniambia, nilishangaa cause I'm glad cause at least na mimi kutoka, a lady alipotea, inasemekana alikuwa club. Sikutaka kufikiria nyingi sana, nikasema wacha nikuje kwanza nikuambie toa kidogo. Nikasema wacha nikuje kwanza nikuambie kuhusu hii report, but mimi ilikuwa inanisumbua.
Report.
A lady alipotea na inasemekana alikuwa kwa club.
Yeah, msee. Najua it is always good to act smart, eh? It is always good to act smart. I hope it is not what I'm thinking.
Ndio unaona mimi nimeisema hivyo. So unaona hata vile nimeshikilia kwa I just pray.
I hope it is not what I'm thinking.
I just pray.
And just to be sure if it is not what I'm thinking, how about utafute ule jamaa? Hata kama alitoa alitugonga pesa.
Hata tumtafute at least kwanza hiyo pesa.
How about tukimtafuta?
Hiyo pesa iliniuma sana. Sikudanganya.
How about tukimtafuta tumuulize kama aliona msichana?
Cause I don't know. Unakumbuka nikisema goal ya watu unajua ni kukumaliza completely.
Yeah.
Anything can happen. So mi nimependa hiyo idea yako. Wacha tuende tutafute huyu jamaa, tujue what happened, club kukoaje, penye alikuwa nini, tumtafute tu, tumtafute right now hata, alafu ndo kesho niende nisikie venye wataniambia kuhusu hiyo official release ya hizi printout.
Tufanyaje? Ingekuwa poa tuende tutafute huyo jamaa.
Tuende tumtafute immediately before giza ingie.
Naona hata nje inaanguka. Yeah.
Tumtafute.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to